Kupanga ni kuchagua. JKT wamepanga kujitegemea. Na hapa ni 847 KJ Mirundikwa mkoani Rukwa, wakitekeleza mpango wa dharura kwa kutumia uwezo wa ndani. Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Brigedia Jenerali Charles Mbuge anaeleza utekelezaji wa mkakati wa kujitegemea.
Huu mpango mkakati ambao mnaona haya mahindi haya ni mpango wa dharura, mpango wenyewe upo ambao nimetenga katika awamu mbili. Awamu ya kwanza ni ya 2019 na 2020 ambao tumelima ekari 1000 za mahindi katika eneo la Mirundikwa hapa. Kingine tumetenga tena eneo jingine la kulima mpunga ekari 1000 Chita. Kwa hiyo huu ndio mpango wa dharura wa mwaka 2019 na 20. Sasa awamu ya pili ni mpango mkakati wa 2021 mpaka kwenda 24 25 ambao itakuwa ni awamu ya pili. Kwanza kabisa ni kupanua mashamba yetu katika vikosi mbalimbali ambavyo tumeviainisha ambavyo ni vikosi vinane. Katika mpango huo tunategemea kulima upande wa JKT ekari 26,500.
Maneno si kazi, kazi ni vitendo. JKT wamejipangaje? Kanali Hassan Mabena ni mwenyekiti wa kamati ya kilimo mkakati.
Mipango ambayo tumekuwa nayo mimi pamoja na kamati yangu ni kuhakikisha kwamba tunakwenda kwenye kilimo kikubwa lakini chenye tija. Na ndio maana kama mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa alivyosema, hakutuacha sisi pekee wanajeshi, aliweza kushirikisha na taasisi nyingine kama ile taasisi ya TARI, ambao pale kuna watafiti wa mbegu mbalimbali, tunao watafiti wa mbegu za mpunga, tunao watafiti wa mbegu za mahindi, alizeti pamoja na maharage, lakini pia vile vile tunaye mtaalamu wa kupima afya ya udongo.
Kwa upande wao, vijana wako tayari kwa utekelezaji. Ombi lao ni ajira na vijana wengi kupatiwa stadi za maisha ili kujenga uchumi wa nchi.
Na wasi vijana wenzangu ambao wapo na wako kwenye vikosi mbalimbali, sio kwamba ukimaliza mkataba uende ulalamike kwamba ajira umekosa. No, unaweza ile knowledge uliyoipata ukiwa JKT ukaitumia ukiwa nyumbani.
Vijana wengi walioko mtaani wangeweza kuletwa JKT ili waweze kujifunza vitu vingi zaidi kama tunavyojifunza sisi.
Jeshi la Kujenga Taifa limepanga katika mkakati wake katika kipindi cha miaka 5 ijayo kupanua mashamba kufikia ekari 26,500, kuongeza kasi ya ukuaji wa viwanda, ajira na uchumi wa nchi. Lutengano Haonga, TBC, Mirundikwa, Rukwa.